Sasa nitoe wito kwa TANESCO, wizara nzima ya nishati, serikali na taasisi zake, tuendelee kuunga mkono sekta binafsi, kwa sababu sekta hizi ndio zinasaidia sana, moja, kupata kodi kama nchi, lakini kutengeneza ajira kwa ajili ya mamilioni ya vijana wetu wanaomaliza shule wanaohitaji kuajiriwa. Wakati wote TANESCO, wapeni kila aina ya ushirikiano kampuni hii watakapohitaji kuwa na umeme wa ziada. Kwa kuwa tunao umeme wa ziada, wapatieni. Nimefurahi kuambiwa kuwa Septemba mtakuwa mmefika kwenye level ya kuchukua umeme wote mnaohitaji, yani megawati 34. Imani yetu ni kwamba mtakapokuwa mnatumia huu umeme, basi uzalishaji wenu utaongezeka. Kauli ya umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu imedhihiri kwenye tukio hili. Tunashuhudia hapa matukio au matokeo ya umoja na ushirikiano baina ya serikali na sekta binafsi. Ujenzi wa kituo hiki cha kisasa kabisa cha kupoza umeme umegharamiwa kama mlivyoambiwa na GGM kwa kiasi cha dola za Marekani milioni 24, lakini na upande wa serikali tumegharamia shilingi za Kitanzania bilioni 8.04 kwa ajili ya kujenga laini ya kilomita 5, kilomita 6 kutoka Mpomvu kufika hapa. Kwamba hili jambo lilianza muda mrefu baada tu ya kujengwa kituo cha Mpomvu, wazo likaanza tupeleke umeme GGM. Na nia ya kupeleka umeme GGM si kwa sababu hatutaki Watanzania wapate umeme, na nataka nieleze hili vizuri. Anaweza akatokea mtu akasema mnapeleka umeme GGM wakati kuna mahali hakuna umeme. Ni kweli, lakini la maana GGM ni mchangiaji mkubwa kwenye mapato ya nchi yetu, na sehemu kubwa ya gharama za uendeshaji ziko kwenye gharama ya kulipa mafuta kwa ajili ya kuzalisha umeme. GGM hapa anatumia gharama za uendeshaji kwa mwezi dola za Marekani milioni 50. Dola za Marekani milioni 50 ni sawa na bilioni 130. Kila mwezi anatumia kwa ajili ya kuendesha, kulipa mishahara, kulipa umeme, kufanya kununua reagents, kukodi mitambo na kadhalika. Lakini kwenye umeme peke yake GGM anatumia dola za Marekani milioni 5 kila mwezi, sawa na bilioni 13.4 kila mwezi kwa ajili ya gharama ya kuendesha umeme anapotumia mafuta. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wakati tutakapokuwa tunafanya ukokotoaji wa kulipa kodi za serikali, kitu cha kwanza lazima GGM aondoe gharama za uendeshaji ambazo ni bilioni 130 na kitu hivi. Kile kidogo kinachobaki ndio mnagawana ninyi serikali pamoja na wawekezaji. Sasa mkimsaidia kupunguza gharama za uendeshaji, maana yake kitakachotokea tutakapokuja kukokotoa, tutakuta bado kuna fedha nyingi, na kwa hiyo tutapata fedha nyingi.